Padre Zawadi Heregadi anayemsaidia paroko hapa mara kwa mara, mpendwa Padre Gasto, katibu wa askofu na MC wa askofu, wapendwa watumishi wa misa, mpendwa frakeli wetu, wapendwa watumishi wa misa, wapendwa watoto wa Yesu na watoto wote, wapendwa kamati tendaji ya parokia, wapendwa wanakwaya, wapendwa mashirika ya kitume na vyama vya kitume, wapendwa vijana wetu tunaosali pamoja, wapendwa wazazi, wakina baba na wakina mama, wapendwa vijana wetu wa Katoliki Moshi Online TV na wengine wote tulioko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Amefufuka. Amefufuka. Haleluya. Haleluya. Amefufuka. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Baba paroko upande huu bado hapa. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Asanteni sana ndugu zangu wapendwa, tuko katika kipindi cha Pasaka. Tuko katika kipindi cha Pasaka na leo tumefikia siku ya 8 tangu tulipoanza kuadhimisha Pasaka. Tunafunga oktava ya Pasaka siku hii ya leo, yaani zile siku 8 ambazo Mama Kanisa anaomba na kutoa amri kwamba ziadhimishwe kwa shangwe, kwa furaha, kwa heshima na kwa vigelegele vile vile vya Jumapili ya Pasaka. Ni kwa nini Mama Kanisa anafanya hivyo? Kwa sababu sherehe ya Pasaka ni kubwa sana ndugu zangu, ndio ambayo imebeba wokovu wetu. Ni sherehe kubwa sana. Ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio umetuletea wokovu. Ni kweli Krismasi amezaliwa, lakini kama hangekufa, kuzaliwa kwake hakungetufaa chochote. Ni katika hilo fumbo la mateso, mateso ya msalaba, kifo na maziko na ufufuko ndio ikatuletea uokovu. Kumbe kipindi hiki cha Pasaka ni kipindi kitakatifu sana. Ndio maana Mama Kanisa anaomba tangu Jumapili ya Pasaka yaadhimishwe namna hiyo hiyo, kwa heshima ile ile, kwa furaha, kwa shangwe, kama ilivyofanyika siku ile ya Pasaka, yaadhimishwe hivyo kila mahali kwa muda wa siku 8. Walao tuingie ingie. Kanisa linataka litoe nafasi kwa wanakanisa waingie ingie kwenye hilo fumbo la ajabu, fumbo lililobeba ukombozi wetu, lililobeba neema na baraka zote za ukombozi wetu, za wokovu wetu. Kwa hiyo tuko hapo, na hii siku ya 8 kanisa limependa tufunge kwa sherehe ya huruma ya Mungu, Jumapili ya huruma ya Mungu, Jumapili ya huruma ya Mungu. Kwa hiyo tuko kwanza kwenye hicho kipindi cha Pasaka, bado kiko fresh kabisa, kiko hai kabisa. Kwa hiyo ningependa siku hii ya leo tushirikishane vipengele vitatu vikubwa. Kipengele cha kwanza ni shukurani kwa Mungu Mwenyezi kwa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru kwa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana hilo fumbo la ajabu ambalo lilikuwa katika moyo wake tangu milele, Kwamba mwanaye nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu angetwaa mwili kwa Mama Bikira Maria, alafu azaliwe duniani kama binadamu, alafu ateswe mateso ya msalaba, kifo juu ya msalaba na kuzikwa, lakini akamfufua. Fumbo hilo uko kumfufua. Sasa Yesu mfufuka amekuwa ndiye mkombozi wetu katika maana halisi. Anamimina neema zake, anamimina neema zake, rehema zake, huruma yake, upendo wake, amani yake, furaha yake, anamimina mahali popote walipo watoto wake, walipo wanafunzi wake. Yesu mfufuka ameingia katika hiyo hali ya utukufu. Ameingia katika hali ya utukufu baada ya kufufuka. Amefufuka mwili na roho. Amefufuka mwili wa roho, mwili na roho, na yuko kwenye hali ya utukufu. Yuko kwenye hali ya kiroho, yuko kwenye hali ya kimbingu, yuko kwenye hali ya kimilele, na anamimina neema na baraka zake kwa wanafunzi wake, kwa marafiki zake, ndio sisi tuliobatizwa tukashiriki maisha yake, tukashiriki katika kazi zake, yaani kuhubiri, kutakatifuza na kutunza na kulinda. Kwa hiyo Yesu anamimina hizo baraka za ufufuko wake, rehema za ufufuko wake, furaha ya ufufuko wake, upya wa ufufuko wake anaumimina kwa wana kanisa kwa namna pekee kabisa. Na hivi kweli kanisa tunapokuwa kwenye kipindi cha baraka namna hiyo ambacho kimesababishwa na Mungu Mwenyezi kwa kumtumia mwanaye mkombozi wetu Yesu Kristo, tunapaswa kutoa shukrani sana kwa Mungu. Ni kipindi cha neema sana, kipindi cha upendeleo sana, kipindi ambacho tunapokea neema baada ya neema kutokana na huo mpango mtakatifu wa Mungu wa ukombozi wa mwanadamu. Kumbe ningependa hilo tulione, hili fumbo la Pasaka limekuja na neema na baraka na furaha nyingi sana. Kristo mfufuka yuko kati yetu. Amefufuka. Amefufuka, yu mzima, yu hai, yu kati yetu, anatenda kazi. Mshumaa wa Pasaka ni alama inayoonyesha kwamba mfufuka yuko katikati ya kanisa. Ameshafufuka, yupo katikati ya kanisa, ni mwanga. Yupo katikati ya ulimwengu, yeye ni Bwana, yeye ni Kristo, yeye ndiye mfalme mkuu. Amefufuka, hayuko katika wafu. Tumpongeze kwa makofi na vigelegele Kristo mfufuka. Anapofufuka hivyo, wanaofurahia ufufuko wake kwa namna pekee kabisa, kwa kweli sio Mungu Baba. Mungu Baba yuko katika hali yake ya umungu, yuko katika hali ya ujazo, amejaa kila kitu. Utampa Mungu Baba nini? Lakini wanaofurahia na kuadhimisha jambo hilo kuu la ufufuko wa Kristo, wanaolifurahia, wanaolifaidi ni sisi wafuasi wa Yesu tulioshirikishwa katika maisha yake kwa njia ya ubatizo na sakramenti nyingine za kanisa. Tunashiriki utajiri wa Kristo mfufuka, ufadhili wa Kristo mfufuka anaomimina katika kanisa. Yaani anachomimina ni nini? Ufadhili huo ni nini, Baba Askofu? Ufadhili huo ni baraka zake anazozimwaga kwa wale wapendwa wake, ni rehema zake, ni furaha yake ya Pasaka, ni amani yake ya Pasaka. Shalom. Shalom.
Shalom.
Naona leo amewatokea wafuasi mara tatu tumesikia sasa. Siku ile ya kwanza aliwatokea mara mbili, amerudi tena leo. Kwa hiyo daima anamimina neema, baraka, ufadhili na rehema za ufufuko wake kwa watoto wake. Anaposema amani iwe kwenu, yaani hapo, yaani kuna neema za ajabu zinazotoka kwake zinaingia kwa mitume. Kuna furaha ya ajabu, kuna kitulizo cha ajabu kinachotoka kwa mfufuka kinaingia katika mioyo ya mitume. Furaha, faraja, amani, kitulizo kinakwenda. Yaani ndio maana pale umesikia kwamba wanafunzi wakafurahi sana walipomwona Bwana. Ana amani iwe kwenu. Yaani anawamiminia hizo baraka zote, amani iwe Huruma, yani amejawa na zawadi za kimbingu, amejawa na tunu za kimbingu, ni mfadhili, anamimina ufadhili wake, anamimina ufadhili wake kama alivyo kwetu sisi. Kwa hiyo kwa kweli, kwa haki kabisa, tunapaswa kumwambia Mungu asante kwa fumbo la Pasaka hilo ambalo tunaliadhimisha, maana ni yeye katika mpango wake mtakatifu, mpango wa upendo wa ajabu kwetu sisi, alitaka mwanaye alete ukombozi kwa namna hiyo, na sasa tunauonja, tunauadhimisha katika kanisa lake takatifu. Shukrani kwa Mungu ni jambo muhimu sana. Tusipotoa shukrani kwa hili fumbo la Pasaka, ona jinsi ambavyo hata tunaadhimisha tangu Jumapili iliyopita, tangu ile siku ya Pasaka. Ametujalia jimboni kote, sijasikia huku Mbahe, sijui baba paroko umeshapatikana na mikasa yote huku Mbahe. Kuna chochote kimetokea huku? Si furaha tu tangu Pasaka. Yaani hatujasikia jimboni mahali popote kwa kweli, mahali kuanzia kule Tarakia mpaka nenda mpaka uwanja wa ndege, jimbo letu linaishia kule mpaka Mtirini ambapo tuko kule, mimi ndiye paroko wa kule, tulikuwa kule jana, hatujasikia chochote. Jimboni tunaadhimisha tu kwa amani, kwa utulivu. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Ni hiyo huruma ya Mungu inamiminwa na Kristo mfufuka. Ni hiyo amani ya Mungu, ni hiyo amani ambayo Mungu anaimimina kwetu kwa njia ya Kristo mfufuka. Ni hiyo furaha, ni hiyo faraja. Kwa hiyo tunamwambia Mwenyezi Mungu, tunampa Mwenyezi Mungu shukrani nyingi sana kwa sherehe hii ya Pasaka. Tumpigie Mwenyezi Mungu makofi na vigelegele kwa ufufuko wa Kristo. La pili ndio hilo sasa, huruma ya Mungu. Leo tunaadhimisha Jumapili ya huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ni ya milele. Huruma ya Mungu ni ya milele. Naomba turudie. Maana yake huruma ya Mungu ipo kila wakati. Sasa hivi inamiminika. Inamiminika sasa hivi. Huruma ya Mungu tunapolala ipo. Huruma ya Mungu tunapotembea tu ipo. Huruma ya Mungu tunapoendesha magari tunasafiri ipo. Huruma ya Mungu tunapoadhimisha hivi misa inamiminika. Huruma ya Mungu ni ya milele. Huruma ya Mungu inamiminwa daima kwetu. Hatuna lugha ya kueleza huruma ya Mungu. Mungu ni huruma na huruma yake inamiminika hivyo. Leo tunapofanya Jumapili ya huruma ya Mungu, maana yake ni nini? Maana tumeshasema kwa kweli fumbo lote la ukombozi, fumbo lote la ukombozi limeleta huruma ya Mungu. Yaani Yesu anateswa mateso ya msalaba, kifo, anafufuka, na anapofufuka hivyo anamimina. Tumesema sasa ameingia katika hali ya utukufu, katika hali ya kimbingu, katika hali ya umilele isiyokufa tena, na anamimina zawadi za ukombozi, anamimina huruma, anamimina kutoka kwenye hiyo nafsi yake ya ufufuko, anamimina amani, shalom, anamimina faraja, anamimina furaha, anamimina upya wa maisha. Yaani kwa hiyo hayo yote yanaonyesha huruma ya Mungu. Kanisa limeweka Jumapili hii kualika waamini waone kwamba kwa kweli fumbo hili lote la Pasaka ni huruma ya Mungu iko kazini. Ni kwa sababu tu ya huruma ya Mungu ndio maana hilo fumbo la ukombozi likawepo. Ndio maana Yesu akateswa, akafa msalabani, akafufuka na anaendelea kumimina neema na baraka zake kwetu. Kwa hiyo ni Jumapili ya huruma ya Mungu. Zamani ilikuwa inaitwa Jumapili nyeupe. Jumapili nyeupe maana yake ni Jumapili, ni kipindi cha kuangalia jinsi ambavyo sasa fumbo la Pasaka limetutakasa, likatufanya kama watoto wachanga wanaotamani maziwa ya mama, maziwa yasiyochachika, ili waendelee kukua. Waimbaji wameimba vizuri sana, turudie tena na tena.
Kama watoto wachanga wanaotamani maziwa mazuri ili yawasaidie kuanza kukua. Kwa hiyo Jumapili ilikuwa inaitwa Jumapili nyeupe. Yaani tunaangalia jinsi maji yale matakatifu ambayo mapadri wameyabariki ule usiku yakaingia kanisani, jinsi ambavyo yametusafisha tukawa weupe, jinsi ambavyo fumbo hili la Pasaka lote, jinsi lote kabisa lilivyotusafisha tukawa weupe. Na sasa kama watoto wachanga tufurahie zawadi za ukombozi. Naona yale. Yaani hapo kuna mambo mengi sana mazuri, katekesi ambayo ni lazima itolewe kati ya sherehe ya leo huruma ya Mungu na sherehe ya Pasaka. Sherehe ya Pasaka ndio hiyo imebeba hiyo huruma ya Mungu. Sasa leo kanisa linaweka hii sikukuu kualika kanisa, kualika wanakanisa tuitafakari kwamba fumbo lote la Pasaka ni huruma ya Mungu. Ni huruma ya Mungu. Ni huruma ya Mungu. Mungu anamimina sasa huruma yake kwa njia ya Kristo mfufuka. Ndio maana unaona Yesu anaposema amani iwe kwenu, hapo ni kama anamwaga huruma, anamwaga upendo, anamwaga faraja, anamwaga kitulizo. Na masikia maandiko matakatifu yanasema wanafunzi wakajawa furaha kwa kumwona mfufuka. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo huruma anayomimina, kwa sababu ya huo upendo, kwa sababu ya hiyo faraja, kwa sababu ya hiyo amani, kwa sababu ya shalom. Yesu akitokea tu akisema neno, yaani lile neno linaingia katika mioyo. Ni huruma ya Mungu inaingia katika mioyo yetu. Ni huruma ya Mungu inaingia duniani. Kwa hiyo Jumapili hii ya leo ni Jumapili ya huruma ya Mungu. Imewekwa hapo ili tualikwe tuone kwamba fumbo lote la Pasaka ni huruma ya Mungu. Na hata leo liko hapo. Liko hapo. Liko hapa kwa ajili yetu. Fumbo hilo linamimina huruma ya Mungu. Fumbo hilo linamimina huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ni ya milele. Maana yake huruma ya Mungu ni sasa. Huruma ya Mungu tukienda dakika 2 ipo, tukienda saa 6 ipo. Huruma ya Mungu ni ya milele. Huruma ya Mungu ni sasa. Huruma ya Mungu ni kuipokea. Tunaalikwa tuipokee, tunaalikwa tuiadhimishe, tunaalikwa itawale maisha yetu. Huruma ya Mungu, huruma ya Mungu, huruma ya Mungu. Mwalimu anasema huruma ya Mungu ni ya milele, huruma ya Mungu ni sasa, huruma ya Mungu ni sasa, tunaalikwa tuiadhimishe. Huruma ya Mungu. Hapana, huruma ya Mungu ni ya milele kwanza. Huruma ya Mungu. Namba 2, huruma ya Mungu ni sasa. Semeni huruma ya Mungu ni sasa. Maana yake ipo sasa, ipo hivi sasa hivi, ipo inamiminika. Inamiminika ni kwa vile tu hatuna macho ya kiroho hapa. Huruma ya Mungu inamiminika kwetu hapa. Ndio maana tumeketi vizuri hivi. Ndio maana angalia kanisa lilivyojaa. Angalia watu huko wanavyotabasamu, wale wazee kule wanavyotabasamu, na nyinyi wenyewe nyuso mizuri. Huruma ya Mungu ni sasa. Huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ni ya milele, huruma ya Mungu ni sasa, huruma ya Mungu ipo, tunaalikwa tuiadhimishe. Namba 3, huruma ya Mungu ipo, tunaalikwa tuiadhimishe sasa. Huruma ya Mungu ipo, tunaalikwa. Huruma ya Mungu ni ya milele. Tuanze tena, huruma ya Mungu. Namba 2, huruma ya Mungu. Namba 3, huruma ya Mungu. Hapo namna gani? Mbona watoto huwa wanashika sana jamani? Ni katekisimu rahisi tu. Huruma ya Mungu, huruma ya Mungu ni ya milele. Huruma ya Mungu ni sasa. Huruma ya Mungu ipo. Tunaalikwa tuiadhimishe sasa. Huruma ya Mungu. Namba 2, huruma ya Mungu. Namba 3, huruma ya Mungu. Ipo sasa hivi inamwagika. Sasa tutaenda kwenye mazungumzo mengine. Tunaalikwa tuiadhimishe sasa, maana ipo, inabubujika. Na leo ni kwa namna ya pekee tunapo hii Jumapili imewekwa na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Papa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Papa ambaye pia amefika Tanzania. Yohane Paulo wa Pili amefika Tanzania na akadhimisha misa pale karibu sana na uaskofuni. Yohane Paulo wa Pili. Sasa yeye ndiye ameweka Jumapili hii, maana alikuwa ni baba wa kiroho kweli.
Anayetafakari kweli makuu ya Mungu, zawadi za Mungu, ameona lazima tu Jumapili hii isiitwe ni nyeupe tu. Ni kweli ni nyeupe, tumetakaswa kwa yale maji ya ubatizo, tumetakaswa sasa na fumbo la Pasaka, tunawekwa hapo, tunaambiwa tupokee neema na baraka za mfufuka. Lakini akapenda iitwe Jumapili ya huruma ya Mungu, ili ialike wanakanisa wote watafakari, waone kwamba fumbo lote la Pasaka ni huruma ya Mungu. Na sasa huruma hii ipo, huruma hii ipo, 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 ni sasa, na tunaalikwa tuiadhimishe. Ndugu zangu, anayetuletea huruma hii ya Mungu ni nani? Ni kwa nani? Ni kwa namna gani tunakutana nayo hii huruma ya Mungu? Tunakutana nayo hasa kwa nani? Kwa Kristo, kwa mfufuka. Huruma ya Mungu tunakutana nayo hasa kwa mfufuka. Yeye ndiye anayeimwaga hasa katika haya matakatifu tunayoadhimisha huku ndani. Huruma ya Mungu inamiminika hasa kutoka kwa Yesu, Yesu wa Ekaristi, inamiminika hasa katika misa takatifu. Mtakatifu Faustina amesema Ekaristi takatifu ndiyo huruma yenyewe. Hapo tumefika mwisho. Yaani misa takatifu ndiyo huruma yenyewe. Pale ndipo Mungu alipojifungua akamwaga neema zake zote kwa mwanadamu. Kwa Mtakatifu Faustina anasema vizuri sana, huruma ya Mungu, yaani misa takatifu ndiyo huruma yenyewe. Yaani pale anamwaga kila kitu. Najua hatujaelewa misa takatifu ndugu zangu. Leo nawashukuru kwamba misa waumini wamejaa huko kanisani. Sijui ni kwa vile tumechelewa kidogo. Baba Paroko, hapa tumeunganisha misa au ni misa ya kwanza tu hii? Tumeunganisha eh? Asante sana Baba Paroko. Wamejaa, wanafurahisha. Kumbe hapa yani mnaweza kujaza kanisa hapa. Hongereni sana. Na tunawashukuru sana. Sasa hii Jumapili ya huruma ya Mungu tumealikwa tuitafakari huruma ya Mungu. Tuone kwamba fumbo lote la Pasaka ni huruma ya Mungu. Na leo sasa tunapotafakari hivi, Mtakatifu Faustina anasema kwamba, anatuambia kwamba mifereji yote huko mbinguni. Kwa sababu tumefanya novena Mlifanya novena hapa kwa imani na kwa uaminifu mpaka mwisho. Sasa Mtakatifu Faustina anasema kwa kweli leo ni siku ya kupokea huruma ya Mungu. Hii Jumapili imewekwa kutafakari, lakini pia kuipokea huruma ya Mungu. Sasa wale ambao wametembea katika hizo siku 8 za Oktaba na wakatembea vizuri katika ile novena tulianza Ijumaa Kuu, sasa anasema kwa kweli leo mito yote ya huruma ya Mungu imefunguliwa. Leo kuna bahari ambayo inatoka mbinguni, inatoka katika moyo wa Mungu, inatoka katika moyo wa Yesu mfufuka, inamwagwa kwa kila nafsi ambayo kwa kweli iko tayari, iko vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, huruma ya Mungu tunakutana nayo hasa. Maana baba paroko na nyinyi mapadi, si vizuri tukaacha vitu juu juu tu kinadharia nadharia tu. Ni vigumu, ni mafumbo ya Mungu, lakini kwa msaada pia wa Roho Mtakatifu na kusali, tujaribu kuteremsha, tuwaeleze Wakristo haya mafumbo yasiwe tu kwamba ni nadharia tu, yapo. Tunaiadhimisha huruma ya Mungu iko hapa, inamiminika, inamiminika kwa Yesu Kristo mfufuka. Na Yesu Kristo mfufuka sasa yuko wapi? Yuko altareni. Kabla hajafa alipenda kuliweka fumbo lote la Pasaka, mateso, kifo, mateso ya msalaba, kifo na ufufuko, akaweka katika Ekaristi Takatifu. Akiwa kule kwenye ile karamu ya mwisho siku ya Alhamisi, upendo wake ni wa ajabu. Akaleta lile fumbo lote la Pasaka ambalo sasa usiku ule anaenda kamatwa, auawe, afe, azikwe, afufuke. Kwa namna za ajabu za kimungu, yeye ni Mungu, akaleta lile fumbo lote la Pasaka, kuzaliwa, mateso, kifo na ufufuko, akaweka katika Ekaristi Takatifu. Ndio maana sasa wanasema, nasikia kwamba padri anasema huu ndio mwili wangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Alafu anasema hii ndiyo damu yangu, damu ya agano la milele itakayomwagika kwa ajili yangu, kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hapo ndipo alipoweka fumbo lote la Pasaka.
Mateso ya msalaba, kifo na ufufuko altareni kwenye misa takatifu. Hapa hamngefahamu kwamba misa takatifu ni nini, ndugu zangu. Yaani hata mngekuta mnakuja watu wote walioko huko na Wakristo waliokosa na walegevu, mngekuta wamekuja wamelala kule kule nje kule, ni wengi tu. Unauliza kuna nini? Tumekuja misa takatifu. Kuna nini jamani? Misa takatifu. Kuna nini? Misa takatifu. Kwa sababu Mungu hapa anakuja eti huruma ya Mungu yote inamwagwa hapa eti. Hapa altareni hapa si mahali pa mchezo eti. Hapa yani fumbo lote la Pasaka linaadhimishwa tena hapa kila siku, tena mara nyingine mara mbili mara tatu. Muujiza wa ajabu, mbingu zinaunganishwa tena na ulimwengu, neema za Mungu zinamiminika. Yaani mateso, kifo na ufufuko kwa Bwana wetu Yesu Kristo vinaadhimishwa hapo. Ndio maana tunasema kwamba fumbo la Pasaka ni tunasema kwamba misa takatifu ni kielelezo cha fumbo la Pasaka. Misa takatifu ni kielelezo, yaani tunaleta yale yote ambayo yalimfanya Yesu, yale yote Yesu aliyoyafanya, mateso ya msalaba, kifo, maziko na ufufuko, yote yanaadhimishwa kwenye misa takatifu. Huruma ya Mungu inamiminika kwa namna ya pekee katika Ekaristi takatifu, katika misa takatifu. Ndio maana Mtakatifu Faustina anasema kwamba Ekaristi takatifu, misa takatifu ndio huruma yenyewe. Pale ndipo Mungu anapomimina kila kitu, mpaka anapenda tuwe sasa awe chakula chetu tunamla. Naona huruma ya Mungu ni ajabu, na huruma ya Mungu ipo. Ni lazima muione kwenye kanisa jinsi ilivyo. Tatizo letu ni kwamba tu hatuishiriki. Huruma ya Mungu ipo. Kumbe ndugu zangu, huruma ya Mungu iko hapo na tunakutana nayo kwa namna ya pekee, tunakutana nayo kwa Yesu. Tunapokwenda kwa Yesu, hasa tunapomwadhimisha Yesu katika misa takatifu, katika Ekaristi takatifu, katika maungamo, katika kusoma neno lake takatifu, katika sala, tunakutana na huruma ya Mungu. Lakini fresh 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 kabisa, huruma ya Mungu ni wapi? Wakina mama hapa, huruma ya Mungu fresh kabisa, live, yaani sasa hivi tunakutana, inamwagwa wapi? Inamwagwa wapi? Altar? Semeni kwa sauti basi wasikie. Inamwagwa wapi? Semeni kwa sauti wakina mama wangu, asante. Inamwagwa wapi? Altareni. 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 Katika misa takatifu. Katika misa takatifu. Kwa bahati mbaya sana mapadi wangu, watu labda kuanzia na sisi mapadi, hatujaelewa ukuu wa misa takatifu. Hatujaelewa ukuu wa misa takatifu. Hii sadaka ilivyo ya juu, kwamba ni Kristo mwenyewe anachinjwa tena hapa na anamimina baraka zile zile za ufufuko. Sasa huruma yenyewe inamiminwa hapa, na Mtakatifu Faustina yuko sahihi kabisa anaposema Ekaristi takatifu ndio huruma yenyewe, misa takatifu ndio huruma yenyewe. Pale hatuna maneno, ni kuishiriki tu pale, ni kuila tu, ni kuinywa tu huruma ya Mungu pale. Pale tunaishiwa maneno ya kusema, iko hapa. Sasa kipengele cha nne ni kwa namna gani sasa tunaishiriki? Ni kwa namna gani tuko vyombo vya kupokea huruma ya Mungu? Tumesema ipo, ni fresh, ni live, hata sasa hivi inamwagwa, na kuna mahali inamwagwa kwa namna ya pekee zaidi, ni hapa altareni, katika kumwabudu Yesu wa Ekaristi, katika sakramenti ya kitubio, katika neno lake takatifu. Jumuiya inapokaa hivi inasali, jumuiya ndogo ndogo za Kristo inavyosali, huruma ya Mungu inamiminwa huko. Lakini mahali ambapo tunaishiwa na nguvu kabisa ndio huruma yenyewe ya Mungu, na ni Mungu mwenyewe, ni katika misa takatifu. Wakatoliki tuna zawadi ya ajabu katika kanisa letu, lakini kwa bahati mbaya hatujaifahamu na tunahangaika tu. Tunahangaika hangaika tu huku nje, mnatafuta Mungu. Mnamtafuta Mungu wapi? Mungu yuko hapa. Mnamtafuta Mungu wapi?
Mungu yuko kwenye kanisa Katoliki. Mimi nawashangaa sasa hao watu ambao wameanza madini ya ajabu, inaita ni devil worship. Devil worship kwa Kiswahili nini? Devil worship. Dini za kuabudu mashetani, dini za mashetani. Dini hizo za mashetani, hizo za Freemason hizo. Sijui kama kuna Freemason mapadi, lazima muwe waangalifu. Freemason wapo kila mahali. Unaweza kukuta hata kanisani wapo. Lazima muwe waangalifu sana. Muombe Mungu Roho Mtakatifu awasaidie muweze kuidentify. Maana Freemason ni watu ambao yani wanatafuta fedha wapate utajiri wa ajabu. Na sasa jinsi ambavyo kuna mapambano, kuna njaa kubwa ya kutafuta fedha kwenye ulimwengu huu, Freemason hata Wakatoliki wanaweza kuwepo. Hata hapa hapa unakuta wapo wanavaa vizuri, lakini ikifika saa 6 usiku, saa 8 wanafanya vitu vya ajabu huko kwenye senta zao. Kuna senta za Freemason huko? Naweza kusema hapana, lakini zipo. Zipo. Kweli? Baba una habari hiyo? Nimesoma habari hiyo. Waeka huko ndani. Lakini na mimi jamani, mimi naamini asipo, yani tunavyosali hawajaingia. Lakini cha kushangaza ni hiki, katika ibada zao zinazofanyika kwenye saa 8 saa 9 kwenye mashimo ya ajabu. Sasa kama mko hapa Freemason mnisamee, mimi sijafika huko, lakini naambiwa. Lakini hawako hapa, kwa hakika hawako hapa. Hapa ni kwa Yesu. Hapa ni kwa Yesu, hawako hapa. Ametawala Yesu hapa. Sasa wanatafuta sana alama za kanisa Katoliki wachanganye na mambo yao. Naona wanatafuta sana stola. Stola ni hii hapa. Wanatafuta sana stola, kipande hiki. Kwa sababu katika kanisa tunapovaa stola hii ni ishara ya mamlaka. Padi kila anapobatiza, padi kila anapoadhimisha matakatifu, kila anapoungamisha avae stola, kwa sababu anaingia kwenye kazi. Lazima awe na stola, ni alama ya mamlaka, mamlaka ya kufanya hiyo kazi iliyopewa na Mungu, kushusha baraka za Mungu. Lazima. Kwa hiyo wanafahamu, wanatafuta sana kipande cha stola, stola hii ya mapadi, ili wakatekate wakachanganye kule kwenye mambo yao ya ajabu, na mkojo sijui na damu imepata wapi, na watoto mimba zilizochukuliwa kwenye mashimo huko zikaja zikakatakatwa, na watoto waliouawa, mimba zilizoondolewa. Kuna mambo ya ajabu. Sasa msiumie, maana najua hapa ni mahali patakatifu. Nyinyi labda ndio mambo hayo wanafanya, wanachanganya sasa. Lakini pamoja na hayo, kabla hawajapata kastola kapadri, kabla hawajapata kipande cha Ekaristi Takatifu kinatafutwa kweli, wachanganye na yale mambo yao, wanachanganya, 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 alafu sijui wanakula. Sasa jamani, mimi sipo, sijaenda huko. Mimi naambiwa nasafiri sana, siko huko Ujerumani, siko huko Marekani, siko Afrika ya Kusini, siko India, wananieleza jamani. Mimi kwa kweli siko huko, mbele ya Mungu mia kwa mia nife hapa altareni. Sasa swala linakuja, baba paroko, mapadi na nyinyi, kweli ni kwa nini tunahangaika kwenye kanisa Katoliki? Ndiyo kanisa ambalo limebeba utajiri wote wa wokovu, alama zote za kutupa faraja, za kutupa kitulizo, za kutupa amani, za kutupa majibu katika mahangaiko yetu, ugonjwa, ukosefu wa amani nyumbani, ukosefu wa ukata wa fedha, ukosefu wa kutokuwa na watoto, watoto hawajafunga ndoa. Hayo yote ni changamoto, ni vikwazo vinavyotusumbua huko nyumbani. Lakini ni kwa nini tusione kwamba majibu yake yako kwetu? Ni nini kinatusumbua tena kinatupeleka kwenye madhehebu mengine ya mahema ya njiani, kwenye maji huko, kwenye mto, kwenye mafuta, wakati ambapo hao hao ndio wanaotafuta, wanatafuta alama za kwetu ili wafanikiwe. Mimi nawashangaa. Yaani kule kuliko wanatafuta kule ambako ushindi uko, wanatafuta hostia takatifu, wanatafuta stola, wanatafuta maji ya baraka, wachanganye na mambo yao ili wafanikiwe. Vitu hivyo vyote viko kwetu kwenye kanisa letu, tunaviacha. Sasa wao naamini kwamba huku ndiko kwenyewe, ukipata alama hizo utafanikiwa. Nyinyi hamtambui kwamba nyumbani mna kitu, Mnaenda tena huko kwao. Yaani nawashangaa. Nini kinawapeleka huko? Mahangaiko ya kwenda kusikiliza mahubiri ya huko njiani. Baba paroko wenu hajawapa mahubiri ya kutosha. Mahubiri yanatosha ya paroko? Na ya Padri Zawadi hayatoshi? Mnasema hivyo kwa vile wako hapa, mngeweza kuongea. Sasa lakini hata kama hayatoshi, kwa kweli kamati tendaji mko hapa na wakina baba mko hapa, wakina mama. Nyinyi yani kuna watu wa hekima hapa, tunawaambia kwamba mkiona kwamba mambo hayaendi, toeni ushauri. Toeni ushauri kwa askofu, toeni ushauri kwa mapadri wenu, toeni ushauri kwa baba paroko. Sasa kama hayatoshi, nendeni kwa baba paroko, mwambie kwa kweli, ongeza, hatujashiba. Unaleta leta tu mambo yako huko ya ujana wako, ya utoto wako, hatutaki hayo. Naomba utulishe neno la Mungu. Utupe kitu ambacho kitatufanya tushibe, yani tuwe na furaha, tusimame katika Kristo, tusimame katika kanisa Katoliki. Bado hujatushibisha, unahangaika hangaika, unatusumbua. Mwambie. Lakini kutoka nje hakuna chochote, mnajisumbua zaidi, hakuna chochote. Si ndio wanatafuta alama huku ili wafanikiwe? Yaani huko ambako kwenye ushindi, nyinyi mnatoka tena mnakwenda kule ambako wanatafuta alama za kufanya mambo yao yafanikiwe. Mimi siwaelewi. Mimi siwaelewi. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu tu awainue. Mjue kwamba nyumbani tuna nini. Mungu Roho Mtakatifu awainue tu. Huko nyumbani kwenye kanisa Katoliki kuna nini? Utajiri wote wa uokovu uko ndani ya kanisa Katoliki. Majibu yote ya mahangaiko yetu ya kiroho na ya kimwili iko katika kanisa Katoliki. Na kwa namna ya pekee yako hapo altareni. Tunayapata katika sala. Majibu yake ni katika sala zinazozaliwa kwa imani, zinazozaliwa kwa ibada, zinazozaliwa kwa uvumilivu. Tumngojee Mungu, tusimshurutishe Mungu afanye kama tunavyotaka. Kwa hiyo majibu yote ya mahangaiko yetu yako katika kanisa Katoliki. Mia kwa mia yako hapa. Nahangaika bure, yako hapo. Kwa hiyo ni waombe. Tuko sasa vyombo vya huruma ya Mungu, vya kupokea huruma ya Mungu, vyombo vya kupokea huruma ya Mungu. Yaani muko vizuri huko ndani muweze kupokea huruma ya Mungu inayomiminika, inayomiminika usiku na mchana, lakini kwa namna ya pekee katika matakatifu haya yanayoadhimishwa kwenye sakramenti, kwenye misa takatifu, kwenye sakramenti ya maungamo, kwenye neno la Mungu, kwenye ushauri wa mapadri, kwenye mafungo, kwenye novena. Sasa muko hapo, muko hapo, muko vyombo vya kupokea hiyo huruma. Sio kwa ndugu zangu wapendwa, matatizo makubwa yako hapo. Baba paroko na mwenzako Padri Zawadi, matatizo makubwa hata kwenye parokia kama hii. Mmejaa vizuri sana leo, lakini mimi siamini kwamba huko ndani mnang'aa hivyo. Matatizo makubwa yako hapo. Je, muko vyombo vinyovu vilivyojawa na uchaji, vilivyojawa na usafi, vilivyojawa na ibada kupokea huruma ya Mungu? Huruma ya Mungu ni takatifu. Huruma ya Mungu inang'aa. Muko mahekalu. Mtakatifu Paulo ametuambia kwamba sisi ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Tuko mahekalu ya Roho Mtakatifu. Kweli yanang'aa. Kumejaa uchaji huko ndani. Utakatifu, uadilifu, usafi. Sijali. Sasa turudi tuje kwenye mambo mengine. Niwaulize labda kuna namna nyingine. Namna gani sasa hiyo mioyo ikoje wakina mama kwenye mambo ya maneno mengi, kukasirika kasirika kila wakati, huko mmeshaondoa. Kila wakati kukasirika huko nyumbani, unakasirika na mume wako na mjukuu wako, kukasirika kasirika bado ipo. Maneno makali machafu, mbwa wewe, sijui macho kama ndulele. Hayo yapo. Sasa mbona mnanisumbua jamani? Nimesema mko vyombo vitakatifu. Tuingie sasa kwenye maisha ya kawaida. Je, huko ndani kuna maneno majungu majungu hivi, mmeshasafisha ukaapa kwamba mimi majungu katika nafsi yangu, katika mdomo wangu hakuna. Kuna majungu kati yenu? Kuna majungu? Sasa kama kuna majungu, Mtakuwaje vyombo vya kupokea huruma ya Mungu? Bado kuna uchafu. Simesema mko usafi. Nimesema mmejaa uchaji, mmejaa utakatifu. Majungu yapo. Umbea, uchawi. Sasa hapo kuna kazi hapo. Sasa hapo mapadi mna kazi. Yaani kukasirika kupo, uongo upo. Ehe, na ubaridi wa mambo matakatifu, kuja kanisani, kwenda kuungama, kwenda misa, ubaridi wa matakatifu, yani kupokea matakatifu upo au haupo? Ehe. Kukasirika, fitina, uhasama, majungu, umbea, uchawi, matambiko, ushirikina, madeni ya watu ambaye hamrudishi. Sasa mtakuwaje vyombo vya kupokea huruma ya Mungu? Huruma ya Mungu ni takatifu. Nimesema ipo, ni sasa. Ipo, ni sasa. Ni ya kuadhimisha. Sasa tutaiadhimishaje? Yani kila wakati naipokea, naipokea, naipokea. Kumbe ni lazima sasa, kama mambo yako hivi, hakuna shida. Mungu bado ni mwenye huruma. Mungu wetu ni wa huruma na rehema. Tujitakase sasa. Tujitakase. Tufanye toba. Tujitakase kwa sakramenti ya kitubio. Mapadi wako hapa. Ni alama ya Yesu tu. Tupokee sakramenti ya kitubio wakati wowote. Tuwasumbue usiku na mchana. Watupe sakramenti ya kitubio. Tuondoe uchafu na tufanye maagano ya kutorudia tena kwenye mambo kama hayo. Sasa tujitakase sasa. Tujitakase tuweze kuwa vyombo vya kupokea huo huruma. Hiyo huruma. Sakramenti ya kitubio ikoje? Mnapokea? Napokea sakramenti ya kitubio. Yaani kila unapokumbuka kwa kweli, leo nimekasirika, leo nimesema uongo, leo nimesema uongo, leo kweli nimeingia kwenye majungu, nimefanya majungu sana leo, nimeingia kwenye umbea. Unaenda maungamo mara moja, unakimbilia kwa Yesu kwenda kuungama. Hapo vipi? Unakimbia kwa Yesu mara moja? Na Ekaristi Takatifu mnapokea mkiwa hivyo. Sasa italetaje faida pia? Eti unasema sio kitu, sio kitu. Mama mmoja nilimwambia kwamba yeye mama mmoja alikuwa anaona kitu fulani kwamba ni sifa. Aliniambia kwamba akiingia kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo wanahama pale kwenye benchi, anapoenda kwenye jumuiya za Kikristo jioni au sijui asubuhi, wakina mama wanahama pale kwenye benchi wote, wanahama wote. Na anaenda benchi lingine wanahama lote. Kwa hivyo niambia mimi baba askofu, mimi napata uchungu sana, wananikimbia kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, wananikimbia, wananikimbia. Yaani kila wakati nabaki mwenyewe. Nikamwambia ni kwa nini wanakukimbia? Eti wanasema nina uchawi baba. Nikamuuliza, sasa wewe, sasa niambie ukweli, sasa una uchawi kweli? Ninacho kidogo baba. Sasa kuwa na kidogo sio fadhila. Yaani Mungu hawezi kukurumia eti kwa sababu eti umeshaondoa ondoa ikabaki kidogo. Safisha. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Safisha. Kwa hiyo hapo hapo huwezi kusema eti kwamba mimi kwa kweli majungu sasa yamebakia kidogo tu baba, uongo umebakia kidogo. Halafu nani umbea ni kidogo, halafu matambiko ni kidogo. Hapana, hakuna cha kidogo, ni lazima ujisafishe, uwe hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anang'aa. Uwe hekalu la Roho Mtakatifu ambapo Yesu wa Ekaristi ambaye ni mng'ao, ambaye ndiye huruma yenyewe anaweza kuingia. Kwa hiyo tujitakase, tuwe vyombo vya kupokea huruma ya Mungu. Mapadi wangu, sasa leo tunapoadhimisha, mimi nawashangaa mnafanya kitu gani hapa? Bwana, leo tunaadhimisha sherehe ya huruma ya Mungu. Tunaambia mifereji yote mbinguni imefunguliwa, inakuja huku kwetu tupokee. Sasa wanasema eti bado. Ni kwa nini bado kuna nani eti kuna majungu, kuna umbea, kuna matambiko. Sasa amualiki waje mualize hayo mambo. Wa mualiki waje kwa Yesu kwenye matakatifu, kwenye sakramenti ya kitubio, kwenye mazungumzo ya kiroho, waongee na nyinyi muweze kuwashauri namna ya kufanya. Inakuwaje sasa bado kuna shida? Baba paroko, hayo utanijibu baadaye, kwa sababu wanasema hawako tayari, hawako mahekalu ya kupokea huruma ya Mungu leo. Ni kwa nini?
Tukiwa namna hiyo. Lakini akasema kila inaposhindikana umeanguka, fanya toba, kimbilia sakramenti ya kitubio, mimi nitakusafisha, kimbilia. Na pale kweli anasafisha. Ukienda sakramenti ya maungamo, mara nyingi unapomaliza unajisikia kwa kweli, yani una raha ya pekee ndani yako, uko mwepesi, maana amekangua, amemimina neema ya utakaso ndani ya moyo wako. Yaani amekangua ukabaki kweli hekalu la Roho Mtakatifu, uweze kupokea huruma ya Mungu, uweze kupokea zawadi za kiroho zinazomiminika huku kanisani. Sasa ndugu zangu, tuwe vyombo vya kupokea huruma ya Mungu. Tujitakase, tujisafishe, tufanye toba na tuende kujisafisha, hasa kwenye hiyo sakramenti. Sakramenti hiyo ya maungamo. Nimesikia kwenye Injili ya leo amesema wowote mtakaoondolea dhambi watakuwa wameondolewa. Ni hawa hapa, ni hawa. Wowote mtakaoondolea dhambi kwa jina langu. Kwa kweli sio Father Yuriki, sio Father Zawadi, sio Father Gasto anaondoa dhambi, ni Yesu mwenyewe anakangua, lakini anawatumia kama alama yake. Ni yeye mwenyewe anafanya. Mungu Mwenyezi akuondolee dhambi zako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, sio wao. Sasa kwa nini msiende maungamo? Kuna shida gani? Mnamuogopa Father Yuriki? Mnamuogopa Zawadi? Niwaletee mapadi wengine hata 10 wakae kanisani waungamishe, sawa? Hapo vipi? Sasa mbona hamuungami? Sasa mmesema matatizo yapo, yaleteni kwa Yesu, kwa hawa vijana, kwa hizi alama zake hapa, yaleteni kwa Yesu. Na inapotangazwa muje, hata kama haikutangazwa, mwambie Baba, naomba kujisafisha, naomba sabuni ya Roho, naomba Baba. Hawezi kukunyima, hata kama ana kazi atangoja kwanza, maana anajua maungamo ni nini. Mtu anapoomba maungamo amesukumwa na Roho Mtakatifu, labda Mwenyezi Mungu anataka kumuondoa. Baba Paroko hawezi kukuacha akwambie mimi naenda mjini, askofu ameniita kwenye kikao. Hapana, atakwambia ingia kanisani mama, ngoja nikavae kanzu. Mara moja ameshakuja amevaa kanzu, anaweka ile stola niliyowaambia, ndio anaingia kwenye kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu anaondoa. Kwa hiyo nawaomba tuwe vyombo vya kupokea huruma ya Mungu. Shida yetu kubwa iko hapa. Sasa tunapohangaika, Yesu afanyeje? Yesu afanyeje? Ametupa kila kitu. Yaani hakuna mahali tunapopata kitulizo kama kwa Yesu. Tusijidanganye. Hakuna mahali tunapopata faraja kama kwa Yesu. Mnaona mfufuka anapoingia tu, amani kwenu. Wakaogopa ogopa, lakini baadaye alipoonyesha mikono ile na ubavu wake, wakafurahi kwa kumuona Bwana, kwa kumuona mfufuka, kwa sababu ni kitulizo chetu cha kwanza na cha mwisho kabisa. Hakuna tena kitulizo kinachoguza moyo wetu, kinachoguza hali yetu kama Yesu. Ni faraja yetu, ni amani yetu, ni furaha yetu. Sasa Yesu afanyeje? Sasa ninawaomba turudi kwa Yesu, tuombe msamaha, tufanye toba, tujisafishe, tujitakase, tuweze kupokea huruma yake takatifu ambayo ipo. Huruma ya Mungu ni ya milele, huruma ya Mungu ni sasa, huruma ya Mungu ipo. Tunaalikwa tuiadhimishe. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atuandae na atupe ujasiri wa kujisafisha, wa kujitakasa, hasa kwa sakramenti takatifu alizoweka huku ndani ya kanisa, ili tuweze kuwa vyombo vilivyojawa na utakatifu, vilivyojawa na uchaji, tuweze kupokea huruma ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.